Naam, bila shaka uko vyema mtazamaji wa Uhondo TV. Ni wasaa mwingine ambao tunakutana kuweza kuyatazama yale ambayo yamejiri kupitia anga la michezo ndani ya Uhondo Michezoni. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, kwa uzuri kabisa na mwenzangu hapa Kevin Kimonga. Uko fresh?
Mimi niko njema, Mungu anasaidia.
Majukumu yanaendelea kama kawaida.
Ya, kama kawaida siku zinavyozidi kwenda majukumu yanazidi kuongezeka.
Tunazidi kulisakata gozi la kabumbu kwenye soka, tunaweza kusema hivyo. Sawa mtazamaji, ni wasaa ambao tunakwenda kuyatazama yale ya kimichezo, lakini kabla hatujayatazama yale ya kimichezo nikupe kama kawaida, mimi siku zote lazima nikukumbushe namna ambavyo unaweza kuwa bilionea wakati huu huu tu. Yaani hivi punde unabadilika na kuwa mtu mwingine kabisa. Inawezekana kutoka kawa na kuchukulia simple simple, lakini dakika chache tu unabadilika na kuwa mtu mwingine. Papo hapo basi unaanza kufanya mambo mengine kama kununua magari, kujenga mijumba, kufanya biashara na vitu vingine. Ni rahisi tu. Ni rahisi kufanikiwa zaidi mara unapokuwa karibu na Betika. Na kuwa karibu na Betika ni pale ambapo unacheza Betika kwa kutuma buku na kuendelea kupitia Tigo Pesa. Kampuni namba ni 545454. Kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Cheza Betika mara nyingi zaidi ili uweze kuvuna mkwanja kwa urahisi zaidi. Papo hapo utapokea ujumbe ama SMS itakayojulisha kwamba umejiunga na Betika. Lakini pia unaweza kucheza Betika kupitia tovuti yao ya www.betika.co.tz ili uweze kuvuna mkwanja kirahisi zaidi. Mechi zipo, mzigo upo, cheza ili uweze kuvuna mkwanja kama mnara wa Tigo.
Umesogezewa fursa sasa, ni wewe mwenyewe kuichangamkia ili kuweza kuwa milionea. Yeah.
Sawa, inakuwa rahisi zaidi. Mtazamaji wa Uhondo TV, ni wasaa kwenda kuyatazama yale ambayo yamejiri katika ukanda mzima wa kimichezo ndani ya Uhondo Michezoni. Tuanze wapi bwana?
Tuanzie katika ligi ya Bundesliga kule nchini Ujerumani.
Kuna yapi huko?
Na kule nchini Ujerumani Bundesliga, mchezaji Ashraf Hakimi ambaye anachezea katika klabu ya Borussia Dortmund anaonekana ndo mchezaji mwenye kasi zaidi toka mnamo mwaka 2011 mpaka mwaka huu 2020, ndo mchezaji ambaye anashika kasi zaidi katika ligi hiyo ya Bundesliga tofauti na wachezaji wengine wote. Yeah, sasa wewe kwa upande wako unamzungumziaje Ashraf Hakimi?
Ya, ni mmoja ya wachezaji ambao unaweza kusema kwamba akiwa uwanjani kwa takwimu ambazo zinaonesha hawajakosea kwamba kumweka katika takwimu, lakini rekodi kubwa ambayo naweza kusema kwamba Hakimi ameweza kuivunja ama kuweza kuonesha kuandika rekodi kubwa kwenye historia ya soka ni toka 2011 kuonekana ni mchezaji mwenye kasi kubwa akiwa uwanjani. Naam, wakati huo pia kesho kuna mchezo mmoja ambao utaendelea kupigwa katika ligi ya Bundesliga. Freiburg watacheza na Bayer Leverkusen. Freiburg watakuwa nyumbani kesho majira ya saa 3:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo huu na utazamaji kesho majira ya saa 3:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo huu na utazamaji.
Kila timu zimejipanga. Ukiangalia kwa upande wa Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen yupo ugenini, si ndio? Sasa kama Bayer Leverkusen akiwa ugenini, ambaye yupo nyumbani anakuwa na fursa kubwa sana ya ushindi tofauti na yule ambaye yupo ugenini, kwa sababu mtu ambaye yupo nyumbani waga ndo tunasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo kila timu imejipanga vizuri. Kwa hiyo tuangalie tu itakuwaje, matokeo yatakuwaje uwanjani. Sasa wewe karata yako unaotupa upande gani?
Bayer Leverkusen naweza kusema kwamba moja ya timu ambayo naweza nikaipa karata. Sawa, na mara hii tuelekee kule nchini Uingereza ambapo ligi kuu ya nchini humo EPL yenyewe imetangazwa kurejea Juni 17 na mechi ambazo zitachezwa siku hiyo ya Juni 17 ni Aston Villa watacheza na Sheffield United, wakati Manchester City wao watacheza na Arsenal, moja ya mechi kubwa hii. Tuanze kumtazama Manchester City pamoja na Liverpool ambao wanafukuziana ubingwa kabla ya kuja kumtazama Aston Villa ambaye anawania nafasi ya kutokushuka daraja. Tuanze na Man City ambaye ataanza Juni 17, ana nafasi ya kuweza kumkimbiza Liverpool kwa mechi ambazo zimesalia.
Kusema ukweli, Liverpool ana pointi 82, sawa. Alafu na Man City ana pointi 57. Kwa hiyo ni gap kubwa sana ambayo ameachana kutokana na Liverpool amebakiza mechi 9, alafu Man City amebakiza mechi 10 sababu ana mechi moja mkononi. Kwa akicheza ile mechi akishinda anakuwa na pointi 60 kamili. Kwa anakuwa amebakiza mechi 9 na anakuwa amebakiza mechi 9. Lakini kuchukua ubingwa, Liverpool amebakiza mechi 2 ili kutangaza ubingwa rasmi, achukue ubingwa wa ligi kuu kule nchini Uingereza. Kwa hiyo tunaona ni gap kubwa sana ambalo Man City ameachwa, anatakiwa ashinde mechi zote pasipo kutoa sare hata mechi moja. Lakini pia kama Liverpool akifanya vibaya, Atoe sare au mechi alizobakiza afungwe, apoteze zote.
Apoteze zote.
Hapo na Man City ana uwezo wa kuchukua ubingwa. Lakini tunaona ni ngumu sana Man City kuchukua ubingwa kutokana na gap la point walioachana. 82 kwa 57 ni gap kubwa sana. Kwa hiyo ni hivyo.
Liverpool amecheza michezo 29 wakati Man City kacheza michezo 28, mchezo mmoja tu ambao yuko nao mkononi, lakini bado haumpi ushawishi kuweza kubeba ndoo ama kuweza kumfikia Liverpool kwa wakati huu. Sijui pengine Liverpool ateleze vipi kama ambavyo unasema mechi zote hizo inabidi apoteze ili Man City aweze kuja kuchukua nafasi ya ubingwa. Naweza kusema kwamba matumaini ya Pep Guardiola kwa msimu huu ni kwamba ndo tayari yamefifia,
Matumaini ya Pep Guardiola yani tuseme kama bado ni ndoto, anahisi ni ndoto kwenda kuchukua ubingwa. Maana ameshaachwa pointi nyingi sana na Jurgen Klopp. Lakini pia ukiangalia Man City anaenda kucheza na Arsenal, Arsenal ambaye yupo katika nafasi ya 9.
akiwa na alama zake 20
Ambaye yupo katika nafasi ya 9 akiwa na alama 40.
40.
Kwa hiyo tunaona ameachwa point 17 pia Arsenal. Kwa hiyo tunaangalia ni mechi ngumu kwa kweli, maana kila mmoja anataka kupanda nafasi ya juu zaidi.
Arsenal anatafuta nafasi walau kuweza kuingia kwenye top 4 ili kupata nafasi ya kuingia kwenye UEFA Champions League. Lakini hivi majuzi Pep Guardiola aliweza kusema kwamba kwa msimu huu haoni kama atakuwa na matumaini ya kuweza kumfikia Liverpool na kuchukua ndoo.
Yeah, kusema ni kweli hawezi kumfikia Liverpool kwa sababu Liverpool ana pointi nyingi kama nilivyosema awali, lakini pia Liverpool alianza kujiweka vizuri tangu mwanzo na kutokana na ukienda katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, amefanya vizuri msimu uliopita, lakini katika msimu huu tunaona amesuasua kidogo. Kwa hiyo ameweka nguvu zake nyingi sana katika ligi ya nchini Uingereza, tofauti na kule nguvu ambayo ameiwekeza katika ligi ya UEFA Champions League. Yeah.
Sawa, mara hii tutazame zile timu ambazo zinanusurika kwenda kushuka daraja. Naiona timu ya Norwich City, wao wanaburuza mkia wakiwa na alama 21, wamecheza michezo 29, lakini Aston Villa Samatta ambayo na yenyewe itacheza Juni 17 pamoja na Sheffield United yenyewe ina alama 25, mechi 28. Aston Villa Samatta bado wanayo nafasi ya kuhakikisha kwamba wanajitetea kutoka kushuka daraja.
Nafasi wanayo kwa sababu ana pointi 25, kamwacha Norwich pointi kama 4, sawa, ambaye ana 21, yeye ana 25. Hajaachana mbali sana, ambayo nikabakiza mechi mbili tu ili amshushe Aston Villa katika nafasi alionayo. Lakini Aston Villa pia naye anapigania kumtoa Bournemouth ambaye yupo katika nafasi ya juu yake ambaye ana pointi 27. Sawa, kwa hiyo ameachwa pointi 2 tu. Pia anajitahidi kucheza. Sasa ligi ishafunguliwa katika Juni 17. Tuangalie tu ambaye atajie, je, atapanda au atashushwa. Yeah.
Wakati huu inabidi nini kifanyike kwa Aston Villa pamoja na Mbwana Samatta kuhakikisha kwamba hawa wanajitetea kutoka kushuka daraja? Ujidhatiti kwa lipi sasa?
Aston Villa kama Aston Villa anatakiwa wawekeze nguvu kubwa sana uwanjani ili mechi zilizobaki waperform vizuri ili wamshushe Bournemouth, lakini pia ikibidi wamshushe Watford ambaye yupo katika nafasi ya 17. Kwa hiyo wakishusha hao atakuwa amejiweka katika nafasi nzuri ya kushuka daraja.
Mtazamaji wa Uhondo TV, sasa mara hii turudi hapa nchini Tanzania. Bwana, ligi kuu ya Vodacom nchini Tanzania VPL na yenyewe imetangazwa kurejea Juni 13. Japokuwa tamko la rais lisema kuanzia tarehe 1 michezo iweze kurejea, lakini kwa mujibu wa ratiba ni kwamba Juni 13 sasa rasmi ligi ndio iweze kurejea. Na tumeona kuanzia juzi jana tayari timu zimeshaanza kurejea makambini na mazoezi yameanza kuendelea na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nje nao wameanza kurejea. Gap ili ambayo na tunaliona kuanzia Juni 11 mpaka 13 pengine ni sehemu ya kuwapa maandalizi wachezaji pamoja na timu kwa jumla kuweza kujiandaa na ligi kwa mechi ambazo zimesalia.
Ni nafasi kubwa sana ambao zimepewa timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu hapa nchini Tanzania. Ukiangalia muda ambao ulitangazwa ni mdogo sana, ambao nilikuwa ni wiki moja, tarehe 1 michezo yote ianze. Sawa, michezo mingine itaanza, sio kama ndo michezo yote itaanza tarehe hiyo Juni 13. Kwa hiyo michezo mingine itaanza, lakini ligi kuu nchini Tanzania itaanza Juni 13. Kwa hiyo wachezaji wamepewa nafasi kubwa sana ya kufanya mazoezi kwa wingi ili kurudi kuendeleza kabumbu kama kawaida kama ilivyokuwa awali.
Na wakati huo ratiba itatangazwa Mei 31 siku ya Jumapili.
Ratiba rasmi sasa kwamba nani atacheza na nani. Tunafahamu kwamba mchanganuo tayari umeshakwisha kutangazwa namna ya kuweza kucheza mechi hizi bila mashabiki wamesema, lakini pia viwanja ambavyo vitatumika. Kilichobaki hapa ni nani atacheza na nani kuanzia hiyo Juni 13.
Tusubiri tu jinsi mipangilio itakavyokuwa imeenda, tujue nani atacheza na nani, nani atacheza na nani, nani ambaye atashuka daraja, nani ambaye atachukua ubingwa. Kwa hiyo ni hivyo, tusubiri tu tuone watapangaje mipangilio yao.
Na wakati huo pia Simba anaongoza akiwa na alama 71. Amebakiza michezo minne ili aweze kutangaza ubingwa. Bado unahisi atakuwa na nafasi ya kwa haraka haraka kuweza kutangaza ubingwa kwa sababu michezo minne anaweza kana nafasi ya kuweza kutangaza ubingwa.
Nafasi ipo tena kubwa sana kwa sababu ni mechi chache ambazo zimebaki ili kutangaza ubingwa. Mechi 4, na ukiangalia pointi alizonazo, ni mechi chache. Kwa hiyo kama akishinda mechi zote ubingwa tayari ameshachukua wazi wazi, tofauti na timu hizi nyingine ambazo zinataka kufanyaje kumshusha pale Simba katika nafasi yake ya juu.
Pengine tutakuja kulitazama kwa uzuri zaidi kwa wakati mwingine. Mara hii ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwamba tumehitimisha kwenye kuyatazama yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo hapa hapa Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Lakini nikukumbushe tu namna ya kuweza kuvuna mamilioni na kuwa milionea kwa wakati huo huo. Ni rahisi tu, ingia kwenye uwanja wa mabingwa, fungua akaunti yako ya Betika kwa kutuma buku na kuendelea kupitia Tigo Pesa, kampuni namba 545454, kumbukumbu namba, nambari yako ya simu. Cheza Betika mara nyingi zaidi uwezavyo, lakini pia unaweza kucheza kupitia tovuti yao ya www.betika.co.tz. Naam, tukutane tena wakati mwingine kupitia Uhondo wa Michezoni. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, lakini kwa uzuri kabisa na mwenzangu hapa Kevin Kimonga.